Maisha yetu ya Bwana. Usikie Yesu kuomba kwetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Watu wameshasahau. Sema amina. Pige Yesu makofi na kutosha. Haleluya. Naomba uchukue nafasi yako ukae, na wasalimu tena katika jina la Yesu. Wiki hii imekuwa wiki njema. Tumemwona Bwana akiendelea kututia nguvu. Tumekuwa tukipata taarifa za watu wengi waliokufa. Tumepata taarifa za watu wengi walioanguka. Tumepata taarifa za watu wengi waliovamiwa na mapepo. Tumepata taarifa za watu wengi ni wagonjwa mahospitalini. Lakini sisi tumetunzwa na nguvu ya Mungu, tena tuko mahali hapa kumtukuza Bwana. Hebu sema usifiwe Yesu. Sema kwa sauti usifiwe Yesu. Sema usifiwe msalaba. Sema Yesu Kristo usifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa ni wakati wa kujifunza neno, kwa sababu Bwana ametupa neema tena tuweze kujifunza maneno yake mazuri. Naomba nitoe maneno machache kabla hatujajifunza. Yesu asifiwe sana. Nataka niseme mambo machache. Jambo la kwanza nataka nikuambie dunia, umri wa dunia. Kifupi tu nataka nikwambie. Watu wengi wanajua dunia ina maelfu na maelfu na maelfu ya miaka. Lakini ukirudi kwenye historia ya Biblia unapata majibu ya kwamba dunia hii ina miaka kadhaa, na Biblia imezidi watafiti au wanasayansi. Bwana asifiwe sana. Ukifuatilia sana wanasayansi wanaopatia patia mambo walioyapatia patia kwenye sayansi yao yanafanana na yaliyowekwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekuwa na vipindi katika dunia hii. Katika maisha ya dunia kumekuwa na vipindi au nyakati kwa nyakati. Nyakati kwa nyakati na vipindi kwa vipindi. Dunia imekuwa ikikutana na vitu fulani kila baada ya vipindi vya muda fulani. Nataka nikufafanulie tu kidogo kwamba miaka 2000 huwa inapofika mwisho ya miaka 2000 kuna matukio huwa yanatukia. Na ukumbuke na unajua nafahamu kwamba miaka 2000 ya kwanza iliishia kutoka kwa Adamu, iliishia wakati wa Ibrahimu. Hicho kilikuwa ni kipindi cha miaka 2000. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tena ikatokea tena miaka 2000 kutoka Ibrahimu mpaka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tena ni miaka 2000. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakubaliana na mimi? Bwana asifiwe sana. Na kutoka Yesu mpaka unyakuo tunatazamia miaka 2000. Nataka nikupe ka historia kadogo tu kidogo, na wewe ukawe mtafiti. Na wewe ukawe mtafiti. Kila kipindi cha miaka 2000 inapofika kuna tukio linatokea. Biblia inasema hivi, miaka 1000 kwa Bwana ni siku moja. Si ndivyo? Si ndivyo watu wa Mungu? Kwa hiyo miaka 2000 ni siku mbili. Desturi ya uumbaji wa Mungu, desturi au jinsi Mungu aliumba, alitenda kazi siku sita. Siku ya saba alipumzika. Pigie Yesu makofi. Ni nani Bwana wa Sabato? Ni nani Bwana wa Sabato? Ni Yesu Kristo. Mpigie makofi Yesu. Kwamba Bwana wa Sabato ni Yesu Kristo. Sasa nataka nikuelekeze kidogo, alafu tunaingia kwenye somo. Haya ni maneno machache na kukupa kwa faida. Miaka 2000 ya tangu Adamu mpaka Ibrahimu, ina maana zilikuwa ni siku mbili. Miaka 2000 tangu wakati wa Ibrahimu mpaka kuzaliwa kwa Yesu, ina maana ni siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Miaka baada ya kuzaliwa Yesu, maandalio ya kanisa nayo ni siku 2. Amen. Bwana asifiwe. Yesu akasema kizazi hiki hakitapita. Ndio ufahamu, anatamka ndani ya miaka 2000 kizazi hiki hakitapita hayo mpaka yatakapotimia, kwamba hiki kizazi, haya mambo ninayozungumza, kizazi hiki hakitapita, yatatimia. Miaka 2000. Kwa taswira hii ya hesabu hizi, wewe unafahamu tuko kwenye siku ya ngapi? Piga Yesu makofi ya kutosha. Miaka 2000 ya Yesu imeishia mahali fulani. Kuna watu wanapiga mahesabu na kule kuzaliwa kwake nini, kwa hiyo kuna miaka kama 2000 ili ikamilike, tunaenda miaka 2000 labda na 20 na ngapi na sijui. Lakini ninachofahamu hiki ni kizazi cha miaka 2000 na hakitapita hayo yapate kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huo ndio mfumo wa dunia ilivyopita. Na ndio maana wanasayansi, sijui kama ndivyo au sivyo, lakini ilipofika miaka 2000 kuna rumors zilisikika kana kwamba wale wataalamu wa sayansi walikuwa wanaona giza, sijui ni makompyuta, sijui ni vitu gani. Mimi nakumbuka miaka hiyo nimeokoka na nilikuwa nafahamu. Wakasema wanakwenda wakifika 1999, wanapofika mwaka wa 2000 hawaoni. Sijui kama ilikuwa ni kweli au sio kweli. Kuna wasiwasi, tuko kwenye mwaka, tuko kwenye siku ya saba, tunakaribia kukaa na Bwana wa Sabato. Na kwambia kizazi hiki hakitapita. Sabato ya Bwana ikaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupumzika kwetu kuko karibu sana. Tuyakumbuke haya mambo, ni muhimu. Lakini nataka niseme tena, kanuni ya Mungu huwa anatamka unabii. Unajua Mungu anao manabii, lakini yeye ndiye nabii mkuu anayewawezesha manabii kutamka unabii. Nieleweshe kidogo tena. Sababu ya nabii kusema jambo ni Mungu. Kama Mungu hatakuwa na neno la kumpa nabii kutamka jambo, basi nabii hawezi kusema, kwa sababu chanzo cha unabii au matamko ya kinabii kimetoka kwake yeye aliye juu, nabii mkuu. Yesu asifiwe sana. Mungu akatamka maneno ya kinabii, akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, ujitengenezee safina ya mti wa mvinje. Yale yalikuwa ni maneno, yalikuwa ni matamko yanayoonekana matamko, naomba tuwasaidie wale ndugu, matamko ambayo ni matamko ya kinabii. Ni kwa nini ninasema ni matamko ya kinabii? Unabii ni nini? Unabii ni nini? Nataka utulie usikilize. Wale wanaoenda kuwasaidia Bwana wape neema, lakini wewe nisikilize. Unabii ni matamko yanayotamkwa yanayotangaza nyakati zijazo kabla hazijafika. Piga Yesu makofi. Ukitamka mambo yaliyopita, si unabii sio unabii hayo, hiyo ni nukuu, unanukuu vitu. Kwa mfano tunaposema wakati wa Nuhu gharika ilitokea, tuna nukuu. Lakini unapotamka maneno yanayoitwa unabii, ni matamko au ni maelekezo ya wakati utakaokuja. Kabla ya matokeo ya wakati ule, Bwana hufunulia watu na kusema nao. Huo ndio unabii. Piga Yesu makofi ya kutosha. Kwa Mungu akatamka maneno hivi, akamwambia Nuhu kwa matamko ya kinabii, akimwambia kuna mwisho umefika wa wakati wa kuangamiza dunia hii. Nuhu akashangaa, akapewa maelekezo. Alipopewa maelekezo, Nuhu akatembea.